Pamoja, kwa sababu tayari una mahali pa kuabudu, unaye kuhani. Sisi tunaelewana jamani? Hey, lazima tujifunze kuyajenga haya madhabahu. Kwa hiyo unaweza ukawa kanisani halafu hauna madhabahu, utapigwa tu. Lakini unaweza ukawa kanisani madhabahu yako yakawa yamevunjika. Kuna kanisa uliingia, ama kuna michezo ulijiingiza, au kuna mahali ulijiweka, kanisa nani, madhabahu yako yakavunjika. Kwa nini? Unaweza ukawa umefanikiwa kabisa sana, na wewe ni dada yangu ukawa umefanikiwa kweli kweli, lakini kutokana na mafanikio yamekuwa makubwa, unasikia sasa, haya mafanikio nahitaji kuolewa, bila kufikiria nani anakuoa, kwa sababu tayari mafanikio yameshakoleza ndoa. Baba, unajikuta umeenda kuolewa na mwanaume ambaye hana Mungu. Madhabahu yako yaliyokuwa yanakufanikisha yanavunjika. Utaanza kuona kila kitu kinakatika kwenye maisha yako. Ulikuwa na uwezo wa kuimba. Wangapi wameolewa ni waimbaji wazuri, lakini leo hawawezi kuimba? Yawezekana wako watu wameolewa ni wahubiri wazuri, lakini leo hawawezi kuhubiri. Madhabahu yamekatika, yamevunjika, hayana tena ile connection. Kwa hiyo utajikuta wewe huna, na ni bora ukose vitu karibia vyote, lakini madhabahu yako.